Proti wakati hakuna anayejua kama nitaishi au nitakufa. Huyu mzee Proti alitoka kwao Siuyu akaja hapa kwa mguu, ana mbuzi. Sasa sijui aliwakabidhi watu wa nyumbani hapa, akasema mahori ya mheshimiwa ifigone waja ni wapoa mumuhe mahori ya muyampo iwo sio yoyo na wodimo wane wonkongi wodimo njo mumanyi orega wodimo wajio Nairobi. Wodimo alikuja mpaka Nairobi. Wajogorianga habo sirera mwe wodimo buri atoni ne togeni muha. Ah? Hawa wazee wawili hao ni sehemu tu, ni wawili tu wa wazee wa Singida Mashariki na wa wananchi wa Singida Mashariki ambao wameonyesha upendo mkubwa sana. Wamewakilisheni. Lakini nimewaita hapa, nilitaka waniambie, kwa sababu ni wazee, waniambie katika uzee wao kama waliwahi kuona mbunge asiyechaguliwa na watu. Pesa manune kwa hania wa.
Peoples, kabla sijasema kitu jamani, tumshukuru Mungu kwa maajabu yake. Ndugu huyu niliposikia tarehe ile ya 7 amepigwa risasi, sina vyombo vya habari sana, nikasikia taarifa hiyo, niliumizwa sana. Tarehe 10 ikafika siku ya Jumapili, niliomba kusoma misa mbili kwa wale Wakatoliki mnajua hapo parokiani. Misa moja nyingine ya kwanza na misa nyingine ya pili. Nisiendelee, Mungu alisikia ombi hilo. Ingawa mimi sio nabii. Nilimwomba Mungu amponye, sikuwa na lingine. Ndugu zangu, nikaendelea jinsi alivyosema. Mwaka jana nikaona ndugu atakuja. Nilikuja kweli, lakini labda taarifa zimesema hivyo. Namshukuru Mungu. Nilikuwa na matumaini ya kumuona kama ninavyomuona leo. Asante. Kuhusu huyu mbunge mnayemsema, huyo ni mbunge wa viti maalum. Watu wa Siuyu walioko hapa ni mashahidi. Tunao mbunge wa viti maalum, tunao diwani wa viti maalum, tunao serikali nzima ya Siuyu ya viti maalum. Kama sikosei, napambana sana nao. Huyu mbunge wa viti maalum, kulikuwa na kitongoji moja, aliposikia mambo yamefanyika hivi akakimbilia huko CCM.
Alipokuja kwenye huo mkutano akamwambia, watu wa Siuyu wanakuita wewe ni mbunge wa viti maalum, kwenye mkutano mkubwa wa hadhara kama hii. Nikaona hapa ndio nimepata ngao nzuri ya kujikinga. Nikawaambia hatuna mbunge, huyu ni wa viti maalum. Kama sio mbunge wa viti maalum angewakemea kwenye mkutano mkuu, angewaambia mimi ni mbunge halali. Ni kweli ndugu wa Tanzania, niwaite wa Tanzania. Ninyi si mko hapa kwa niaba ya Watanzania jamani, ama mko pande? Tumpe Mungu yake aliyeyatoa. Haijawahi kutokea hata uulizia wa Tanzania ni nani aliyepata mapigo makubwa kama hayo? Tembo gani alipigwa marisasi mengi kama hayo? Kwa maajabu ya Mungu tumeyashuhudia hayo. Alipotua ndugu tarehe 27, 28 asubuhi saa 12 na saa 1 kasorobo niliomba misa ya shukurani kumwambia Mungu asante. Hapa hapo Siuyu wengine wapo, walikaa viongozi wawili wakubwa wakubwa, walikuwa wanaongea wakati huyu ndugu anatarajia kuja, akasema bwana, mipango imefanywa, huyu akitua tu anachinjwa. Tena wanaonyesha hivi. Aibu waliaibika siku hiyo walipomwona tarehe 27. Tarehe 28 nikaomba misa ya shukrani asubuhi kuamka. Unaona hiyo? Jumapili iliyofuata nikaomba misa mbili nyingine tena ya kumshukuru Mungu. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu kwa yote. Kwa kumalizia, ndugu Tundu Lissu, mtoto wa nyumbani,
Asante.
jamani, wote niwaalike tuseme kitu kimoja kwa Mungu mwenyewe. Kwa dakika hiyo moja nafikiri tutamaliza. Hebu tusali ile sala ya Baba Yetu. Wakristo wote mnaifahamu. Hayo yamefundishwa na Yesu Kristo. Mheshimiwa hapa amesema yeye hana hasira na wala hana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Na kutakia maisha marefu, uwe mzee kama mimi.
Asante, asante. Asante. Asante, asante mwenye papa. Nashukuru sana. Mwenye papa wadimu.
Wadimu.
Nalo. Nali wadimu.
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 Asante sana wadimu. Sijui uko takai.
Ah, wewe weka karibu na mdomoni.
Ah, haigusi.
Hebu mshikie, ngoja wakushikie wadimu.
Asante sana. Wodimo. Wodimo la kwanza. Sezo gilimi kwa hanyamucha.
Hayo.
Yesele hondo. Yuya kangi. Aliwo kamwaja.
Dagamu haija wadimu.
Sante sana. Jenene. Okyo mbwinya na kamwaja.
Dagamu haija na wadimu.
Nano na kamwaja mbuya. Aza ora ndabi na no yu ni aka usinisogezee
Gabe. Anataka usikike.
ora ndabi ni aja bange antu bakabwana barendaole marenge akene ya Kiswahili.
Ah. Ah. Aha.
Sasa ngoja niseme. Wodimo, wodimo nashukuru kukupata. Kukupata.
Nimekupata.
Asante wote, asante wote.
Nilikuwa nakutafuta. Wanayejua umepotea. Na mimi pengine. Si ndio wanasema hivyo? Wanasema Tundu Lissu amepotea. Jauri nikakosa mimi. Ila watu wengi naona wanafahamu niliongea nini wakati hata mwaka jana ni sawa. Niliwahi kuja kuulizwa kwamba unasemaje, si tumepata mbunge, yule mwingine si amepotea? Sikukubali. Kweli nilikataa. Nilisema mbunge wangu ni Tundu Lissu. Sasa yule mbunge mwingine anayesema ni fursa, simjui.
Anasema fursa.
Fursa. Sasa fursa nitaijua mimi. Lingine tena, msione naona aibu, mimi sioni aibu, ni mtoto wangu kabisa, ila tu kunitongoza sipendi. Ni mtoto wangu, kwa nini aje nihudumie mbunge wangu? Sikubali. Alafu tena lingine, kesho na kesho kutwa, leo Wodimu, mimi pana hapa ngoja nimshinde kete, si kete namrushia eh?
Kete.
Leo mimi nasema kwamba Wodimu wane ni rais wa Tanzania, ni rais wa Tanzania. Kwa nini nisikubali? Mimi toka nimekupokea kwenye uwanja wa ndege, nikaenda nikapiga kura, zilizopatikana ni siri yangu. Vile vile tukaondoka mimi na wewe mtoto wako, nikachukua fomu. Anayejua ni Mwenyezi Mungu, sio mimi tena. Leo atakayepinga apinge, alafu lingine takuja kusikia kwamba ilikuwa kampeni. Hiyo sio kampeni. Hii si tuko nyumbani, usije mkadhania kwamba ni kampeni. Hapa si tuko nyumbani. Kwa nini tusiongee? Eti natoka toka kidogo, kuja sema kidogo. Alafu nataka hivi, kama mimi nitasema haiwezekani, je, huyu mama huyu maana mimi naweza nikasema haiwezekani, na huyu je?
Atasema.
Sio atasema huyu akisema anafaa, mimi nitajibu je? Nojoso chantu.
Ali. Ali wote mwa.
Asante sana, asante sana, karibuni kwetu hapa.
Asante wote.
Alafu ngoja kidogo, nataka ni kijana wangu mwingine mkono.